Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangazia siku ya leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa kwanza ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro Turiani, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-2 ukiwa ni mchezo wao wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar. Ifahamike katika mchezo huu tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kupata bao lao la kwanza katika dakika ya 5. Hii ni mara baada ya Kibu Dennis kupiga krosi na mchezaji Jean Baleke ambaye alionekana kuwa mwiba katika safu ya ulinzi ya Mtibwa Sugar, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine dakika ya 8 Will Essomba Onana, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili na kuweza kufungua akaunti yake ya mabao katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini timu ya soka ya Mtibwa Sugar ikaweza kuwa surprise mabeki wa klabu ya soka Simba sambamba na mashabiki wa klabu ya soka Simba, kwa sababu ndani ya dakika 2 wakaweza kufanya comeback ya kibabe, ambapo dakika 20 Mateo Anthony aliweza kutumia makosa yaliyofanywa na Che Malone Fondoh na kuweza kuiadhibu Simba kwa bao la kwanza, na dakika 22 Mateo Anthony akaweza kuambia Simba remember the name Mateo Anthony na kuweza kuisawazishia Mtibwa Sugar bao la pili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wakaweza kusawazishiwa mpaka dakika ya 44 ambapo Fabrice Luamba Ngoma akipokea kichwa safi kilichopigwa na Jean Baleke Otos, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na bao la nne la Simba likaweza kufungwa na mwamba Clatous Chama katika dakika 80 akipokea pasi safi kutoka kwa Miquissone, miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wameweza kupata nafasi ya kuanza ya kucheza mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa upande mwingine tunashuhudia katika mchezo huu kuna matukio tata matatu ambayo yameweza kutokea katika mchezo huu, ambapo tunashuhudia matukio haya, mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui kuna baadhi yao ameweza kuyahukumu vizuri, huku mengine akishindwa kuyahukumu vizuri akisaidiana na mshika kibendera namba 1 sambamba na mshika kibendera namba 2. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, ngoja tukakwambia matukio tata ambayo ameweza kuibuka katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Tukio tata la kwanza lilitokea katika dakika 63 ambapo mchezaji Jean Otos Baleke aliweza kufunga goli. Hii ni mara baada ya golikipa wa Mtibwa Sugar Makaka kuweza kuubetua mpira na kutaka kuupiga akiwa tayari ameshaudaka, lakini Baleke akaweza kutumia janja janja na kuweza kumpoka ama kumpora golikipa mpira ule na kuweza kwenda kushinda goli. Lakini kwa upande mwingine mwamuzi wa kati kwa upande mwingine Mwinchui akaweza kungamua kwamba hiyo ilikuwa ni faulu ambayo Jean Otos Baleke aliweza kuicheza, kwa sababu sheria ya mpira wa mguu inasema kwamba mpira ukidakwa unahesabika huko katika mamlaka ya goalkeeper, au dunde au asiudunde bado unamilikiwa na goalkeeper mpaka atakapoupiga na kusogea mbele, unahesabika huko kwenye himaya ya goalkeeper. Alichokifanya Baleke ni tabia ambayo haikuwa ya kiwana michezo, hivyo adhabu yake ni Mtibwa Sugar kupewa faulo na kadi ya njano kwa Jean Otos Baleke. Kwa hiyo tunaona mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui aliweza kumpa Jean Otos kadi ya njano, kwa hiyo aliweza kuhukumu vizuri tukio hilo. Lakini tukio jingine lilitokea dakika 76 ambapo Kibu Dennis aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na Juma Nyagi, center back huyu wa Mtibwa Sugar, na refari akaweza kuifunika penalti na kupeta penalti hiyo. Kwa hiyo unaona kwa upande mwingine mwamuzi wa kati angetakiwa kuwapa Simba penalti kwa sababu Kibu Dennis tayari alishaudokoa mpira. Kwa hiyo Juma Nyangi alienda kumziba Kibu Dennis na kumchezea rafu, kwa hiyo ingestahili kuwa mkwaju wa penalti katika dakika ya 76. Lakini dakika ya 80 Mwamba Lusaka Chama aliweza kufunga goli akipokea pasi safi kutoka kwa Luis Jose Miquissone, cross ambayo ilipigwa na Miquissone. Basi kwa upande mwingine halikustahili kuwa goli halali kwa sababu tayari mchezaji Chama alikuwa ameotea. Kwa hiyo tunaona mwamuzi msaidizi mshika kibendera nambari 1 alishindwa kuingamua offside, lakini kiuhalali kabisa Ingestahili kuwa offside. Kwa hiyo tunaona Simba wameshinda goli 4 huku goli moja likiwa ni la offside na wao pia kunyimwa mkwaju wa penati. E bwana, tunashuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania mara nyingi wanapitiaga michezo hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine kupitia ile kamati ya 72 watakwenda kuangalia matukio ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu. Kwa hiyo huenda lolote likawakuta waamuzi kama wameshindwa kuzitafsiri zile sheria 17. Drop eneo la comment kuhusiana na ushindi huu ambao Simba wameupata na hiki ambacho kimeweza kutokea, yale matukio tata. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Asante, bye bye.